AMKA TUONGEE. AMKA TUONGEE. Share live na wengine pia wapate. Jitahidi kushare live. Share live, share live. Yeah, share live.
X. Definition of X.
Watu sina hela, naishi Burundi, mimi ni mkimbizi, mimi ni mkimbizi kabisa.
Alafu.
Fatma Omari Gachi, majina yangu ya kisanii.
Salamu, vipi hali? Mi si jambo. Karibu. Njoo leo ni tuzungumze. Leo ni ratiba ya tuzungumze. Kama una jambo njoo tuzungumze. Salama, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze. Okay, nani nimpandishe tuongee, tuzungumze? Haya, nipandishe.
Halo.
Habari yako?
Nzuri, habari kaka?
Safi, karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Mi naitwa Shafii, naishi Rwanda, Kigali, na kufuatilia sana Dr. Taz.
Asante.
Nataka nitoke nikipata, nataka nije Tanzania tuonane kabisa.
Karibu sana, tunaonana. Ukija tunaonana bosi.
Namba yako ni hii umeandika juu
Hizo namba za ofisi watakupa direction moja kwa moja kunifikia.
kabisa. Acha ni save alafu nitawasiliana nao inshallah nije.
Sawa, karibu sana bosi.
Asante sana kaka yangu.
Haya, asante. Mwingine anataka tuongee hapa? Request hapa.
Halo,
Hello, habari?
Salama.
Salama, habari?
Salama, karibu.
Asante.
Asante.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mimi nipo Mtwara, wilaya ya Masasi.
Punguza sauti ya redio, punguza sauti ya redio yako kwanza.
Mi nipo mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi.
Karibu sana. Nikusaidie nini?
Mi nina changamoto kidogo, nilituma kipindi kile ambacho ulitoa ofa za dawa zile, nilituma hela na nikatuma taarifa zangu, lakini mpaka kufikia leo hii sijapata dawa yoyote.
Mtumishi, We mtumishi, nitie ustazi hapo. Ah, nitie ustazi, nitie ustazi hapo. Ah, subiri.
Haya, sawa.
Mtumie muite ustazi hapo. Ustazi, kuna mtu alituma hela kipindi kile nimetangaza ofa. Ulituma nauli shilingi ngapi?
10,000.
Alituma 10,000 na dawa hajatumiwa. Unatokea wapi? Nipe kalamu na karatasi. Nipe kalamu. Nipe kalamu. Alafu nipe na bahasha kabisa. Makapeni zimeisha. Aya, lete na bahasha kabisa ya kuandika dawa yake huyo. Uliomba dawa gani?
Niliomba dawa kauli ile ambaye Maji kauli.
Maji kauli. Aya, sawa. Pole.
Da, sawa.
Unaitwa nani bosi?
Yohana.
Yohana.
Ndio.
Yohana nani?
Samueli.
Unatokea wapi bosi?
Nipo mkoa Mtwara, wilaya ya Masasi.
Mtwara. Mtwara.
Ndio. Jina imeandikwa?
Namba yako ya simu ngapi?
Namba ya simu ni 0738 79 855.
855.
Ndio.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mbona haijakamilika? 0738.
Oh.
Eh?
0738 44, nilikosea hapo.
Ehe. Ah, so nachanganya mambo.
Nani 47, sio 44, 47.
47. Unaweza kuwa hata mzigo wako ulitumwa labda ukapotea kwa sababu ulikuwa huna hakika na 40 47.
Eh, hamna, ni taarifa zangu nilituma WhatsApp 47 98
Okay. Ehe. 98
55 mwisho.
55.
Eh.
Hebu ingiza hizi taarifa kwenye hii bahasha ili iende pale, dawa zote zikafungwe. Maji kauli. Eh?
Sasa mama, sijajua simu yako itakuwa imeandika nani, maana simu ziko nyingi.
Haya, sawa. Ustaz, hebu hamisha hapo kwenye nani, kwenye hiyo bahasha kubwa.
Simu ndogo kubwa.
Okay, asante sana.
Haya, asante.
Utapata. Haya,
Haya, sawa.
njoo tuzungumze huku.
Dokta, mi nilikuwa naomba uniangalie.
Leo sio siku ya kuangalia, leo ni tunazungumza. Una shida, tunapiga stori, una swali uliza.
Ah, okay, yaani mimi nina shida, kila ninachofanya hakifanikiwi, nikipata kazi miezi 3 nimefukuzwa.
Okay, hiyo hali unayo mara kwa mara.
Ndiyo, ndiyo, ni ya muda sana, hela nikishika zinaisha bila sababu.
Ah, huyo ni jini tayari, una kiumbe huyo. Mara nyingi anakuwaga ni majini, anakuwa anakutawala.
Mm.
E, jini. Hiyo hali inakuwa ni majini, anakuwa anakutawala dadangu.
Na tiba yake pia ninapata. Sasa mimi niko mkoani,
Sio shida, mkoani dawa zinatumwa, ukiwa tayari utatumiwa tu.
ambayo kiasi yake inakuwa ni shilingi ngapi?
Naona una hela, tafuta 150,000 ndakusaidia.
Ah, asante.
Hela hela kwako haikai pia,
Ndio,
nitakusaidia. Tafuta 150,000 ndakusaidia tu.
ah, asante.
Mm. Huku TikTok Loveness,
Eh, habari.
salama za kwako,
Nzuri.
karibu.
Leo nimebahatika kupanda. Napandaga mara kibao kwenye live yako, alafu nikikutafutaga WhatsApp wana delay kunini kunishughulikia.
Karibu.
Asante, mambo yangu hayaendi, alafu niko mbali, niko Kongo,
Kongo sio mbali dada.
Hata sijui shida ni nini.
Unaitwa nani wewe?
Margaret.
Mamako?
Mary.
Wewe unafanyaga mapenzi na wanaume tofauti tofauti, sio? Hatuko mahakamani hapa, wewe sema tu, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe kuna vifungo au kuna nuksi, unatakiwa upate dawa ya kuosha, lakini pia kuna dawa za kufunga mambo hayo, kwamba unajua unapokuwa unakutana na mtu kimwili, kuna spirit au kuna nguvu fulani, kuna share fulani mnakuwa mna share ambayo kwa mtu ambaye uko sawa huwa inakuchafua. Sasa unakuta mnagawana majukumu au mnagawana maagano. Kwa hiyo sasa cha kufanya wewe, kuna dawa ambayo unatakiwa utumie ya kukusafisha katika mwili wako.
Eh, kiasi gani?
Ni mpaka Kongo ni 250,000.
Sawa basi, hamna shida.
Haya,
Nitakutumia message WhatsApp.
sawa, hamna shida. Halo,
Halo,
habari yako?
Salama bwana, habari yako?
Karibu.
Asante. Mi niko Dar, niko maeneo ya Sinza huku.
Ndio, ndio.
Mi pia mambo yangu kidogo hayaendi sawasawa, biashara zangu haziendi, mishemishe zangu haziendi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Walter, Walter
Unaitwa nani? Mama
Faibe.
Faibe.
Eh.
Sasa wewe sio kwamba mambo hayaendi, wewe naona hapa hujafanya tambiko. Nenda nyumbani kapalilie makaburi, chinja mbuzi mwenye mabaka meupe na meusi, mambo yako yataenda. Sioni kirogo kwako.
Ah,
Mm,
okay.
karibu sana,
Ah,
karibu sana.
asante sana.
Mwingine?
Yaro,
Mambo vipi?
safi kaka, habari za mida?
Salama kabisa, karibu.
Ya, naitwa Ombeni.
Ndio.
Mama naitwa Elizabeth au Eliza.
Unajua nyie leo mnakuja kwa ajili ya kuangalizia, lakini mimi leo ni siku tuongee, njoo tuongee, sio siku ya kuangalizia. Hii ninafanya bonus tu. Sasa sio official sana, inatakiwa uulize swali. Kama una swali uliza, sio kuangalizia leo. Una swali, una malalamiko kiofisi, naomba useme.
Ya, ndio nina swali na nina malalamiko niseme.
E, ndio lalamika, niambie.
Tuliwahi kuongea kipindi fulani na wewe
Mm,
ya, nikakwambia kwamba kuna jamaa yangu ambaye atakuja hapo kwa sababu ya dawa. Nikakwambia kwamba nitamsendea namba yako ili aweze kukupigia, aweze kufika hapo nyumbani, lakini nilimpa namba yako akaanza kukutesti sana, lakini haukuweza kumpokea kabisa, mpaka jamaa akashindwa, hiyo ratiba ikawa imefeli.
Ah, sasa nikwambie kitu rafiki yangu.
Ndio.
Unajua mimi ni mtu ambaye kila mtu anataka anifikie, kila mtu anataka huduma, sawa?
Mhm.
Unaweza akatuma message, mimi nikakuta message yake labda ni ya 100 chini. Kwa nini asinipigie? Inakuwa rahisi zaidi.
Alikupigia sana sana tu, tena kwa kawaida sana tu.
Sawa, angepiga hata namba za ofisi. Sometimes ndio maana siko mwenyewe, kunakuwa na wasaidizi, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kuhudumia watu wote kwenye simu. Naweza kuwahudumia labda akija kiwingeni.
Ya, na ilifanyikaga hivyo kwa sababu ndivyo tulivyoongeaga kwamba atakutafuta wewe na wewe ndio utampa maelekezo mengine.
Basi naomba unisamee sana, namba zangu kwenye bio zipo hapo, hizo namba zote ni za ofisi. Kwa kama ukipiga hata ofisi, msaidizi wangu akakusaidia kufika, sio mbaya. Pole sana.
Nishapoa basi, nifanyie nao msaada wa kuniangalia.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Ombeni.
Mama anaitwa nani?
Eliza.
Ombeni Eliza, ombeni Eliza, ombeni Eliza. Wewe ni mtu ambaye mwepesi kushawishiwa, lakini ni mtu ambaye huwa unavipanga vitu na vitu huwa vinafia njiani. Tabia hiyo unayo, unapanga jambo afu yale mambo waga yanaharibika bila kutimia.
Ndio.
Sasa hapo cha msingi mi naweza nikakufundisha dawa. Uko tayari nikufundishe dawa?
Ndio.
Kama unaujua mote ya nyuma unaujua?
Hamna.
Wewe uko wapi?
Mimi nipo Marekani.
Marekani kwa hizi dawa nazokufundisha kweli nitakuwa nakuchanganya. Fanya kitu kimoja,
Ndio.
wewe sitokuchaji, tafuta pesa ya kibali ya vibali vya kusafirisha dawa na nauli, nitakutumia dawa bure rafiki yangu.
Kama shilingi ngapi?
Sasa mpaka ni calculate kwa sababu dawa asili lazima kuna vibali. Vibali of course waga sio bei sana, lakini kwenye nauli DHL ndio itabidi tuongeze kuuliza, kwa sababu tunajua mzigo unaenda na wanapima.
Ndio.
Basi baadaye unaweza ukatafuta nikawe nikumbushe tu yule ulionipa ofa nikakusaidia.
Na DHL na mimi nikushauri kitu, DHL sasa hivi wanachaji sana, wengi sasa hivi wanatumia FedEx.
FedEx
FedEx ndio iko nzuri sasa hivi, maana sasa hivi imepandisha dau kidogo.
huku Tanzania ipo?
Tanzania ipo ya.
Ah, okay, basi utaponitafuta utanipa direction zote, utani elimu, tutakuwa umenisaidia elimu nyingine, maana tumiaga sana DHL.
Ya hiyo Ya DHL inakuwaga nzuri, lakini kwa sasa hivi imepandisha dau kidogo na inasumbua sana.
Bei kubwa sana au posta. Posta pia.
Ya zote hizo ni posta, lakini nakuambia nani FedEx hiyo ni nzuri zaidi, inasaidia maana ni express, ni nzuri zaidi na ndo ambayo ina ndege nyingi zaidi ya DHL.
Ah, okay. Ah, basi sawa, elimu nzuri pia nimepata kwako ndugu yangu.
Ya basi mimi nitakucheki WhatsApp nitakuambia, afu ndo utanipa maelekezo namna ya kufanya.
Hamna shida bosi.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Habari za asubuhi dokta.
Salama za kwako?
Safi, umeamkaje?
Mimi sijambo, sio wewe.
Niko salama. Nashukuru kupata chansi hii. Naomba unisaidie kuniangalizia mambo yangu, mahusiano.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Daria,
Mama yako anaitwa nani?
anaitwa Agneta.
Daria Agneta, mamako asili ya kwao ni watu wenye mikoba, sijui kama unajua. Hivi huyu sauti inayojirudia rudia ni nani? Ni wewe?
Sijajua, yawezekana labda sababu ya feni.
Emu, che. Okay.
Ndio.
Mama yako amesema anaitwa nani?
Agneta.
Okay. Sasa wewe kwenu kuna asili ya mikoba, unajua?
Hapana.
Asili ya kwenu upande wa mamako ni watu ambao walikuwa na mila sana, wanafanya mila, lakini wengine wakatoka wakaingia upande wa dini.
Ndio.
Lakini walivyoingia upande wa dini kuna vitu vinaitwa maagano hayakufungwa.
Ndio.
Sasa wewe kinachokufunga ni kwamba unatakiwa tu utambuke mila au ufunge, kwa sababu ni mtu ambaye utakuwa unaanzisha vitu havikukubali, kwa sababu sio kurogwa. Ile mila yenu bado spirit fulani, nguvu fulani inaendelea kuishi katika maisha yako.
Sawa. Kwa hiyo nafanyaje ili kufunga au nafanyaje ili kutambuka?
Cha kutambuka hapo inatakiwa kwenu si kuna mila, fanya tu ile mila utakaa sawa. Mila ya kwenu unajua kufanya?
Sifahamu kwa sababu yani nimezaliwa huyo, yani upande wa mama walikuwa hawapo.
Tafuta tafuta wazee, tafuta wazee ambao Wazee ambao ukikosa wazee tafuta watani katika kabila yenu, wanajua mila zinafanywa vipi,
Sawa.
itakusaidia sana
Kwa hilo linahusika mpaka kwenye mahusiano.
kila kitu mpaka kwenye maisha yako.
Sawa, nashukuru sana.
Eh, asante,
Haya, kazi njema.
asante kwako pia.
Asante.
Mm. Mm. Mwingine hamna, wameisha TikTok huku. Mm. Eti hiyo inaunguruma si mota na maji si hamna, kazime hiyo mota kwanza. Yameanza kutoka saizi, zima hiyo mota. Maji yanaingia kwenye tenki
Yaani jana nilitoka hapa kakata, kwa hiyo ile hapa ikajaa kwa
hili limejaa, eh?
Kwanza
Hello.
Halo,
TAZ Genius kwema.
kwema, subiri kidogo. Unasema tenki limejaa, eh? Mbona maji hayatoki huku sasa?
Sasa hivi yanaanza kutoka kote.
Yanatoka kote.
Kote na supply. Kwa lako sina nini. Kote. Eh, lakini siku chini.
Naposije, unaposije.
Eh, habari.
Salama kwema.
Karibu.
Asante, nilikuwa naomba uniangalizie hapo.
Mm.
Mm.
Sasa jamani, leo wote mnataka kuangalizia, lakini leo sio siku sahihi ya kuangalia. Mimi nimefanya bonus tu. Okay. Anyway, unaitwa nani bwana?
Yohana Mayo, Yohana Mikaeli Mduru.
Okay. Mamako anaitwa nani?
Regina.
Ah, sasa kitu cha kwanza, mbona naona hapa wewe una vifungo bosi? Sababu tu vifungo vyako hapa vinaona, alafu pia ni mtu wa kuonewa usuda, wa kuonewa wivu, huwaga ni mtu katika ya masuala yako ya kimaisha unakuwa yani na sintofahamu kwa sababu ya watu.
Ndio.
Mm-hmm.
Ndio.
Sasa hivi vifungo ili mradi ukae sawa, ni lazima utafute mtu wa avitoe vifungo. Umesikia bosi? Au nikufundishe dawa ambayo utafanya wewe mwenyewe?
Eh, itakuwa vizuri ukinifundisha.
Ah, sawa. Sasa kivumbasi unakijua? Si unakijua kivumbasi, eh?
Kivumbasi ya nakijua.
Tafuta kivumbasi na chumvi ya mawe, wewe ogea, vitakusaidia sana.
Unaviloweka afu unaogea. Mm. Sawa, nimekusaidia bosi.
Kwa maana umesema kivumbasi.
Kivumbasi na chumvi ya mawe, wewe vichanganye vile, loweka, ogea. Sawa. Na hapa siangalizii tena mtu, hapa tunapiga stori. Kama una stori, una swali, uliza. Asante. Huko vipi jamani? Mota nani kawasha tena? Unajua maana ya kuzima? Unazimiaje? Wewe ile switch inajiwasha automatically.
Ndio, ukifungua kule bomba maji yanatoka yenyewe.
Kweli. Bali ukisema switch ile haifai nani, sema sijui.
Hizi ndo zile yule mchina alinionyesha pia. Hizi ni ziko nzuri kuliko zile za nini za Emirates sijui nini.
Maana kazi zake.
Mm.
Angalia.
Mm. Hizi mm.
Nifundisha afanya usafi. Wewe unatakiwa kufanya usafi, simamia. Basi jamani, baadaye.
E, Tazi hapo hujamalizia, nimeona tu umesema kwamba kivumbasi na
Chumvi ya mawe na kivumbasi unaroweka, unaogea.
Naoga sinuii chochote au na hivyo
Ah, unanuia mambo yako.
Baada ya muda gani?
Fanya ndani ya siku 7.
Ah, shukran sana.
Asante.